Hizi taka zina changamoto fulani. Mwananchi unapokuwa unamhudumia ndani ya mwezi mzima, yani anaona kwamba sawa unamhudumia. Yawezekana kwa bahati mbaya ile wiki ya mwisho labda tarehe 28 hujaenda, lakini akakuta taka zake pale, hawezi kukuchangia kitu chochote kwa sababu hakubali kabisa kama ulishawahi kufanya taka, umeshanielewa. Sasa inaweza kwa bahati mbaya ikatokea, lakini hatupendezi ikawa hivyo. Kwa hiyo kama mkandarasi popote anakuwa amekwama, kwa sababu hivi ni vyombo magari, tunapokuwa tunaomba manispaa labda waweze kusupport au jambo lolote au kushauri, na wenyewe tunashukuru kwa manispaa ya Ilala ambayo tulikuwa nayo, ambayo kwa sasa ndio jiji la Dar es Salaam, wamekuwa msaada mkubwa sana kwetu, kwa sababu pia kutusaidia ushauri, mshauri mawazo. Kazi ya takataka ni ngumu na inahitaji elimu kubwa sana ambayo inatakiwa kutolewa hasa kwa wananchi, kwa sababu wananchi wamekuwa wakizoea au kidhani kwamba hizi takataka zote ni uchafu wa kuanza kutupa. Lakini hizi takataka kama tutatumia vyombo vyetu vya habari, nyinyi ambao mko serikalini, tukaweza kuhamasisha, sisi tukishirikiana na wakandarasi, tukaweza kuhamasisha hawa wananchi wakajua elimu ya hii taka kwamba wanachozalisha ile taka ni mali. Kwa hiyo itaweza kuwasaidia hata hiki wanachokuwa wanachokilipa wanaweza kukilipa kutokana na zile taka zao zile zile wanazokuwa wanazizalisha. Lakini changamoto kubwa ambayo iliyopo, ambayo naomba serikali ikiwa na elimu itolewe kuanzia mashuleni kwa hawa watoto ambao wanaweza kuambia wazazi wao waelewe hizi taka ni fursa, taka ni mali. Nini ambacho kinatakiwa kufanyika ni kwamba mwananchi anapokuwa anazalisha taka zake anatakiwa awe na sehemu kama dasbini ya kuweza kuzitenganisha hizi taka zake badala ya kuzichukua taka zote akazichanganya sehemu moja. Kwa mfano, taka hizi akachukua taka labda ya boksi, inapozalishwa taka ya boksi unatakiwa iwekwe katika dasbini yake. Kuna karatasi hizi white paper aweke sehemu yake. Kuna chupa mizi aweke sehemu yake. Kuna hizi mboga mboga matunda aweke sehemu yake. Kwa hiyo nini kinachofanyika? Kwa hiyo hata mkandarasi anapokwenda akifika pale, yeye atamwambia taka hizi na hizi usichukue. Hiki chuma, hiki chupa, huu ni mfuko, mpaka hii mfuko ya sofeti, yote ni biashara. Kwa hiyo anatakiwa achukue tu mkandarasi zile taka. Nini kinachofanyika? Kwanza ule msongamano wa kwenda dampo utapungua, uzalishaji wa taka ambao mwingi ambao tunaona sika takataka na siki walisia sio taka asilimia 100 pase ni taka kiasi sana ambazo zinatakiwa ziende zikatupwa. Lakini kwa sababu ya elimu ambayo inakuwa chache, mwananchi anapozalisha mfuko huu, matunda, mboga mboga, karatasi hizi white paper na nini ambazo tunaweza kutengeneza tissue, tunaweza kutengeneza tray za mayai, anazichanganya katika sehemu moja. Kwa hiyo nini athari yake? Anapochanganya sehemu moja, anakuwa amepoteza ule ubora kabisa wa ile malighafi kuonekana kuwa mali.
Naitwa Khadija Mehaji, ni naibu meya manispaa ya mjini Zanzibar. Tumefanya ziara hii ya waheshimiwa madiwani na tuko madiwani 27 kwa ajili ya kuja kupata mafunzo, hususan kulingana kwamba sisi manispaa ya mjini ndio tumekuwa kitovu cha mji, tunapokea wageni wote pale mjini Zanzibar. Kwa maana kwamba kila kiongozi wetu anaposimama katika hotuba zake basi haachi kulizungumzia swala zima la usafi. Sasa tukifuatilia kwa masuala ya manispaa za wenzetu, tunawasikia kwamba masuala ya taka na usafishaji wao wamekwenda kwenye ubinafsishaji. Sasa hili swala la ubinafsishaji sisi pale mjini Zanzibar tupo nalo na tuna kampuni moja ya Green West, lakini kadri ya siku zinavyokwenda tunaona kwamba ile kampuni inafanya kazi, lakini bado hatujakizi ile haja na hamu ya Wazanzibari. Kwa hiyo tukaona kwa maksudi tuandae ziara hii sisi waheshimiwa madiwani ili sasa kuja kupata mafunzo, hasa ukipitia kwa manispaa ya wenzetu, manispaa ya Ilala wamekwenda kupandishwa hadhi na kuwa ni manispaa ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo hili peke yake limetufanya kutuvutia sisi wenyewe na tukaona iko haja sasa ya kujibana bana na kubalance kile kiposho chetu tunachokipata kwa ajili ya kuja kupata elimu hii kubwa sasa, na sisi tukarudi pale Zanzibar kwenda kufanya mageuzi sasa, mapinduzi ya usafi, ili kuona Mheshimiwa Rais na yeye anarizika na ile kauli mbiu yake anayoitoa kila siku na kuona tumefikia hatua na kiu ya Wazanzibari, kwa sababu unajua maisha bila usafi hayaendi. Lakini ukizingatia mjini, nikisema mjini nadhani kwa wale ambao wamekuwa wenyeji wanaijua kwamba mjini ndio ilipo bandari, lakini mjini wageni wote tukishawapokea kutoka airport wanaingia maeneo ya mjini ili kutembea na kuona hali halisi na mandhari ya mji wa Zanzibar. Sasa haitopendeza kwamba mgeni anaingia lakini anaikuta manispaa iko katika hali ya mazingira yaliyo sio rafiki. Kwa hiyo hii imetupelekea sasa tukaona iko haja na tumekuja kujifunza hapa na tumevutiwa na mazungumzo ambayo tumeyapata kutoka jana tumeingia kwamba kuna kampuni hii ya Kajenjere. Sasa tumekuja angalau tupate ABC Ili tuone tukirudi sasa, badala ya yale ambayo tumeyapata darasani, lakini tumekuja kuchukua uhalisia sasa kwa wenyewe watu wa kampuni, ili kama tunavutiwa sasa na sisi tuende tukashauriane kwa pamoja, ili tutangaze tenda sasa, tuone kama tumefanikiwa kushinda hizi tenda, ili tuwakabidhi kazi hawa wenzetu na sisi angalau tufike ile hadhi walioipata wenzetu.
Jina lako tena na cheo chako.